Umefika ule wakati wa kwenda live moja kwa moja Changaluluni Similani Online TV, ukiletewa na mimi wako mchangamufu Ramaga Rama, ukipenda Ramaa Muzic ndio langu jina. Aisee, nakwambia leo kumewaka, yani kumezidi kuchafuka ile mbaya, japo weather sio vile, lakini nasema we bwana jaribu kutegea kipindi wakati huu. Aisee, nimepata fursa kutembelewa na kundi zima ndani ya studio zetu za Changaluluni Live Similani Online TV. Yaani leo nakwambia nipo na kundi zima la Fearless Niggers pale, ambapo sasa tutaenda tutakaa nao, tutazungumza mawili matatu kuhusu ujio wao mpya ambao wamekuja nao. Naona pale wamekuja na Jibaba, alafu itabidi nini wajua? Tutaenda pale tuwajue majina yao, tujue ni kina nani wametutembelea, kama Fearless Niggers ni kina nani, wanadili na nini na wanahusika na nini katika hii sanaa, au sio? Aisee, upande wangu wa kushoto hapa anasema mambo vipi bro?
Safi kabisa.
Inakuwaje? Nadili na nani vile?
Alhamdulillah, tunashukuru Allah. Fadili na Abade.
Bade.
Yes.
Ya, wewe ni msanii sasa.
Mimi naweza sema mimi ni msanii.
Ah, safi sana bro.
Ndio.
Na pia Jibaba.
Poa kabisa, safi safi, shwari.
Inakuwaje? Inakuwa fresh eh? Nani vile?
Hapa uko na promoter Big hapa.
Ah, promoter Big, karibu sana ndani ya Changaluluni Live. Leo naona nimepata fursa kuongea moja kwa moja na promoter Big. Upande ule wa kule mwisho niko na nani vile?
Huko na tipu yeye hapa.
Tipu yeah. Yo, Tipu yeah. Jibaba mwenyewe au sio? Inakuwaje lakini?
Poa kabisa mtu mkuu.
Aya, niambieni mwanangu, mnakuaje nakuaje hivi issue inakuaje? Naona mmeng'ara ng'ara, sura zinatabasamu. Mna ujio gani leo mpaka naona tuko pamoja ndani ya Changaluluni Live Similani Online TV? Inakuaje babazi? Eh?
Inakuwa poa kabisa.
Inakuwa fresh eh? Nyinyi kama Fearless Niggers ni wasanii. Kuna wakati mlikuwa mko kwenye sanaa sana, kuna vile mlikuwa mnafanya vizuri wakati ule wa nyuma, alafu ikakuja ikafikia mahali nikafuatilia fuatilia ama tukafuatilia fuatilia tukakuta tumeona mmezima sana kwenye industry. Ni kitu gani ambacho kimewasababisha nyinyi kuzima kwenye industry? Naanza na wewe Bade.
Mziki bwana una changamoto kibao sana. Na mziki bwana ni kama mtu yani anataka kuoga lazima aanze kuvua nguo.
Au sio?
Si ni kweli?
Nakubali.
Kwenye mziki bwana sisi tuliamua kufanya mziki kipindi cha mwaka 2006 ndipo tulipoanzisha kosi letu la Fearless Niggers nikiwa na wenzangu TPA.
Aha. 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 Aha.
Tukataka tufanye kazi zaidi na zaidi, lakini kipato chetu bwana kikakuwa kiko chini.
Aha. Kwa kiko chini eh? Vile mnavyosikia kutoka kwa Tipu yeye mwenyewe na baadhi hapo upande wa pili. Kabla nifike pale katikati itabidi niseme nini wajua? Tutakaa tusikize ile ngoma yao mpya walioitoa ama ile ngoma iliyochezwa sana. Lakini kabla tuende kwa hiyo ngoma, wacha niulize. Mimi nilisikia ile ngoma imechezwa sana, nimepata ngoma inachezwa sana, lakini sijapata vile ngoma imeingia media ama ilikuwaje kwaje ile ngoma mpaka mkuipush, kwa sababu ile ngoma Girl nikikumbuka ilikuwa inaitwa Girl, si ndio?
Ndio kabisa.
Ile ngoma ilikuwa kali sana. Ilikuwaje kwaje ile ngoma si haikuwafikisha mbali kulingana na vile ambavyo ilikuwa imepeta.
Ule mziki bwana tulijitahidi kwa kila njia bwana kujaribu kusukuma mbele ili watu wapate kufahamu zaidi, lakini jinsi tunavyofika station tunaweza achia producer nini pale CD bwana, ngoma yetu sisi ni hii, jaribu kutuboost, CD inachukuliwa na iko kando.
Aha. Aha.
Tukienda station nyingine tukibwaga, tunajua zi bwana, kwa hiyo wiki at least tuisikie mara moja mara mbili, wapi haikuweza.
Haikuwezekana.
Na mziki wa hapa kwetu bwana ni pesa.
Aha.
Kama huna pesa siku zote utambulia chini kabisa.
Aha. Ah, bwana, ni kama vile mlivyosikia hisia zake baadaye, na amekwambia kwamba ngoma ilikuwa ikifika station. Anapeana ngoma kwa presenter lakini ngoma haijapelekwa airplay. Sasa tutataka tujue ni sababu gani inasababisha mpaka ngoma inafikia mahali kwa haichezwi na msanii amekuja. Sisi kama wanachangaluluni Live tuko tayari kuinua vipaji ambavyo vimelala na sasa tunainua. Sasa niwaulize, ni tuseme baada ya kunyamaza sana, kuna sasa kufikia huo wakati mpaka sasa mna kitu gani ambacho mmetayarishia nyinyi kufikia sasa kama nyinyi kama Fearless Niggers?
Muziki iko kibao sana.
Aha.
Muziki iko kazi nyingi sana ambazo tumetayarisha, ila tu tunasubiri wakati tuanze kupromosha vitu.
Aha. Safi sana. Bwana Big, nimekuja kwako sasa. Mimi nimeona uko na jamaa Fearless Niggers. Wewe ni kama nani katika hili kundi?
Mimi ni kama promoter wao.
Wewe ni kama promoter wao eh? Sasa tuseme wewe ni promoter, una muda gani toka uanze kuna muda gani toka uanze kuwa manager wa jamaa?
Kwa sasa ni mgeni kwao, wako na kama miezi miwili, ndo tunakaa chini tuangalie, niangalie jinsi ya kuinua vipaji vyao.
Bwana, ni kama mlivyosikia bwana kutoka kwa bwana Big Promoter wa jamaa ama kundi zima la Fearless Niggers akiwepo ni baadaye na TPA upande huu. I say wacha turudi upande ule tusikize mawili matatu kutoka kwa Tipu, alafu turudi tuanze kufunguka na tuka kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya hili kundi. Oe Tipu, inakuwaje kwenye game? Kuna changamoto gani babu ambazo umepitiana nazo ama katika hili group lenu? Mlikuwa mnafanya vizuri sana, lakini kafikia time ya kwamba hii ngoma ikakuwa imefanya vizuri ama ngoma zetu zimefanya vizuri, alafu mmekuja mmezima ghafla. Ilikuwaje kwaje? Mjaribu kutuelezea ama kuelezea watu ni kitu gani ambacho kiliwapata ama ni pigo gani ambalo mmepitia mpaka ikafikia mahali kwa nyinyi muende chini. Ilikuwaje baba?
Kwa kweli muziki tumefanya ikawa ngoma yenye imependwa na mafansi wengi sana. But kulingana na wakati na ule muda wetu tulichukulia ngoma kama ngoma ya mtaa. Hatukuchukulia ngoma na maana kwa sababu ilikuwa hatujapata ile particular ya kuwa ni tufanye hii ngoma tuichunge tuiweke mahali tupate kuitoa kwa station. Tukacheza ngoma kwa mtaa, lakini ngoma yenyewe pia ilikuwa sio mbaya vile, kwa sababu kuna mafans wengi walifurahikia na ikaenea, kwa sababu ilienea mtaani na hata mbalimbali hapa mkoani, hapa pwani.
Nasema asanteni sana kwa kutegea kipindi chetu cha Changaluluni Live Similan Online TV ukiletewa na mimi wako host Ramaga Rama aka Ramaa Muzic ndio langu jina. I say leo nimepata fursa ya kuongea na vijana wangu wa Neema Fearless Niggers ambao ni baadaye na TPA na promoter Bigi mwenyewe ubavuni hapa. I say endelea kutegea kipindi chetu cha kila siku ya wiki Changaluluni Similan Online TV. Bila shaka utafurahia, utakuwa unapata hapa hapa ndio tunakuza talanta. Au vipi watu wangu wa nguvu? I say next time mazee tukutane.
Oh.
Big up sana washikaji wangu wa nguvu. Kabla tutoke tunasema ga mimi nakupenda wewe.
Mimi nakupenda ga, mimi nateseka.
Ga twende.